Jumamosi ya wiki iliyomalizika, Ray Vanny alifanya kitu kikubwa sana katika Fiesta iliyofanyika mkoani Tabora. Kilichofanyika ni kwamba jamaa aliingia na semi trailer, kitu ambacho kilikuwa amazing sana na kiwafurahisha watu wengi mno kwa sababu ulikuwa ni ubunifu wa aina yake. Katika hiyo semi trailer mle ndani akawa ametengeneza sets mbalimbali, kitanda katengeneza, kuna sehemu kama mvua ikawa inanyesha. It was amazing kikweli. Ameshare hii hapa video jana na akaandika katika ujumbe, ndoto yangu ilikuwa kufanya shows ambazo zitakuwa na utofauti kabisa na tulizozoea kila siku. Yaani inakuwa chumba, mara mvua inashuka, mara sitting room, lakini muda huo huo ni jukwaa. Imekula pesa nyingi sana, lakini God is good, we did it. Na akamalizia kusema sold out Ali Hassan Mwinyi Tabora Fiesta 2022. Kashukuru timu yake na kashukuru vile vile Clouds Media Group pamoja na watu wengine. Katika comments hapa Billnass akawa ameandika next level, Mbosso akamwambia Vanny boy, Aunty Ezekiel akaweka tu emoji za fire. Naona Linux akaandika congrats, Not Flow Mkenya huyo kaandika chui, Zola D Uunde. Then Diamond Platnumz hapa amecomment kwa kusema hard na kuweka hizo emoji hapo. Kwa hiyo unaona pamoja na kwamba Ray Vanny hayupo Wasafi tena kwa sasa akiwa anajitegemea kama president wa NLM, lakini unaona kwamba Diamond bado amekuwa akimsupport kama hivi, amesifu kile ambacho Ray Vanny amekifanya. Halafu Ray Vanny akamjibu hapa chini akisema lion na kuweka hizo emoji. Kuna mtu mmoja tu alichafua hali ya hewa ambaye ni Mwijaku, akawa amecomment shobo mdundo. Kama ambavyo unafahamu Mwijaku pamoja na kwamba ni balozi wa Wasafi, Diamond ni bosi wake katika upande huo, bado ameendelea kumkejeli kwa maneno mbalimbali, lakini inafahamika kwamba hiyo ndo kazi yake pengine, na Diamond wala hajali, kwa sababu ingekuwa hapendi basi asingempa hilo shavu la Wasafi Bet. Kwa hiyo unaona hapa watu wamemshambulia sana huko chini na vitu kama hivyo, lakini kikubwa kabisa ni kwamba Diamond Platnumz amesifu hiki ambacho Ray Vanny amekifanya, na kiukweli jamaa anastahili sifa kwa alichokifanya. Big up sana kwa Ray Vanny. Tunasubiria kuona katika mikoa mingine kama ataendelea kuwepo kwenye Fiesta atafanya kitu gani, lakini anatumia pesa nyingi kama ambavyo amesema. Kiukweli jamaa anajitoa katika kazi yake.